Tina Godi Mkinga ni mjumbe wa shule ya msingi Ushindi. Ombi langu ninaomba mbunge, tunaomba tusaidie. Watoto wako getini hao kwa kweli wanateseka sana. Sisi wamama kama tunayebeba mimba ndio tuna uchungu. Mwendo wao wanaotembea hapa ni kama kilomita 8. Mimi ni kama ni mjumbe wa shule ya msingi Ushindi, ninapiga kengele kutoka ile saa 10. Nikipiga ile kengele kutoka ile saa 10, saa 11 ndio ninakusanya watoto wangu, tunaenda wote pamoja shuleni. Kwa hiyo ninaomba ndugu mheshimiwa mbunge, naomba ulipokee ombi hili. Tupo chini ya miguu yako. La pili, kiujumla kabisa elimu bure katika mkoa wetu wa Njombe, kwa kweli elimu bure haipo. Maana tuliambiwa na Mheshimiwa Rais kuwa elimu ni bure. Lakini ajabu yake wataaluma ambao waliosoma ni walimu wa shule ya msingi. Sisi wazazi tunaambiwa hivi, kwa kweli walimu hawatoshi. Inatakiwa tutafute walimu afu nyinyi wazazi muweze kuwalipa. Kwa kweli mimi kama kwa kweli sisi kama wazazi, kwa kweli uwezo hatuna. Tunajaribu kukata kitu, tunatumiwa nguvu. Kwa kweli ndugu mheshimiwa, tunaomba utueleweshe maana ya elimu bure. Yaani ikiwezekana hili jambo yani hatuelewi, tunaomba tuelimishwe. Ndugu mheshimiwa, asante, ninashukuru kama utalipokea ombi letu.
Tatu, Mheshimiwa Mbunge, hii shule imeanzishwa pana kama miaka minne toka inaanzishwa, lakini inasuasua, hatuna kipaumbele kutoka serikalini. Kwanza tulisikia jengo limekataliwa, halina viwango. Kwa hiyo wananchi tumejisukuma mpaka hapa tulipofika, ni nguvu za sisi wananchi. Tunaomba shule hii utuendelezee ili hawa watoto wetu wawe wanatoka hapo waje kusoma hapa. Tumeweka hapa kama ni katikati, watu wanaweza kaendelea kujenga huko mbele na hizi nyumba zimeishia hapo chini. Hapa tumeweka kama pawe ni katikati. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Mbunge tunaliomba.
Langu mimi naitwa Cox Chaula. Hii yatoka tawi hili la Ruhuhu lina muda wa miaka 15. Kila tukiomba kupata kijiji hatupati.
Kufika Ushindi na wanachelewa masomo kwa sababu ya umbali. Vile vile wakati wa masika yakijaa maji huwa hawaendi shuleni, wanarudi hapo mtoni, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo hapo tayari wanapoteza masomo. Kama barabara hii ikashughulikiwa inakuwa afadhali, maanake shule haiwezi kujengwa leo, sababu wengine wataendelea kusoma pale mpaka watakapohitimu elimu ya msingi. Hii mpaka itakapokamilika itachukua muda mrefu kidogo. Sasa tukiomba kwamba barabara hii ikitengenezwa na daraja likawa likimetengenezwa imejengwa, itawaokoa wale wanaoendelea kusoma Ushindi. Vile vile hawa wakina mama wanapata tabu kwenda zahanati kule Mavanga. Umbali huu unawatesa sana, inabidi wakodi bodaboda kufika kule. Kwa hiyo huku tukipewa huduma ya kituo cha afya kati ya vitongoji cha Ushindi na Ruhuhu kikawa katikati kama hapa, itapendeza vizuri zaidi. Vile vile upande wa elimu, michango hiyo inatusikitisha. Tunaambiwa tuchangie walimu. Wananchi hawa maskini hawa wanaweza kumlipa mwalimu, wakati serikali inatoa walimu kila mwaka, vyuo viko kila mkoa vinatoa walimu. Kwa nini walimu wanaosema upungufu wa walimu waajiri walimu? Sisi wananchi hatuna uwezo wa kuajiri walimu. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo katika shule zetu. Wananchi wanachangishwa michango hii inatusikitisha. Ndio, kwa sababu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba walimu wapo wa kutosha, shule ziwe na walimu wa kutosha. Sasa tunasikia hamna walimu, mwajiri walimu ni wazazi, hatuwezi.
Mama yangu Elimunda Mkinga ni mzee, yupo hapo, hajatendewa haki.
Amefanyiwa nini?
Amefanyiwa nini? Ametoa 50,000 zake, hajawekea kituo cha maji. Na kakaangu Fadhili Mkinga amekamatiwa kiangazi hiki, ametoa 150,000, hajawekewa maji. Na mimi hapa, bwana baba mbunge, naomba nisaidie. Mkono ndio huu, wa kulia ndio ninaoweza kufanya kazi.
Mbunge, huu hapa ni mlemavu hivi baba mbunge, naomba nisaidiwe, sijatendewa haki. Na 50,000 ya kakangu Fadhili Mkinga hajatendewa haki yoyote, yupo Njombe huko, sina hata msaada wowote baba mbunge, naomba nisaidie mwanao. Nashukuru, napiga na magoti, Mungu amekusaidia. Nashukuru babangu mbunge umefika.
Tuweze kufikia malengo yetu. Wakaona kwamba tuweke walimu ili kwamba watusaidie, tuwe tunawapatia posho. Hawawalipi mshahara isipokuwa wanawapatia posho. Mzazi mmoja anachanga shilingi 6,000, 10,000, 10,000, 10,000 kila kichwa. Na kila shule wanafanya hivyo, shule zote za kata hii tunafanya hivyo kutokana na uchache wa walimu. Kwa mwezi kwa mwaka wanachanga shilingi kwa kila mtoto shilingi 10,000.
Niona hii hapa tumevutiwa sana. Kwa hiyo jitahidini kufanya hivyo. Na sisi kama hata mimi sasa hivi umri wangu umepita, lakini nitakuja hapa hata kuanua nani matofali. Uongo kweli? Kwa hiyo mbunge huyu tumesema huyu kuna mambo matatu. Mwenyewe amesoma, anajua faida ya kusoma. Bado kijana, ana uwezo wa kusukana nyinyi hapa na kufyatua matofali. Huyu hajali hali. Ukiwa kiongozi usijali hali, uishi na wale watu unaowaongoza. Uongo kweli?
Ya kunani ya kusema wazazi walipe mishahara walimu, hii hata bungeni pale mimi niliipinga. Wangapi walinisikiliza? Unalisikiliza? Ulisikiliza eh? Niliipinga ikazua mjadala nchi nzima. Lakini wengine waliokuwa wanaleta mjadala ni wale walimu wanaopata tuposhoposho, wale walimu wakuu wanaokusanya kusanya tu hela kule, tuchenji tunabaki, si ndio jamani? Lakini huu tunaoongea ni ukweli. Wajibu wa kuajiri walimu ni kazi ya serikali. Nilisema hilo bungeni. Sawa ndugu zangu? Ndio maana kule tunapiga kelele na tokea tufanye uchaguzi mpaka sasa, naishukuru serikali imejitahidi sana. Kwa Ludewa imetuletea walimu 140. Tokea nilivyokuja kuomba kura mpaka sasa, serikali imenipa walimu 140. Ila huku kwenu inawezekana hamjawaona kwa sababu kuna shule huko Mwambao ilikuwa ina mwalimu mmoja, unaona eh? Kwa hiyo saa hizi angalau serikali imeanza kuleta walimu. Na mwaka huu Mavanga tumepambana, tumeleta mwalimu mmoja sekondari. Lakini serikali inakusudia tena kuajiri walimu wengine. Kwa hiyo nitakwenda kuomba na Mavanga tuletewe walimu. Sababu hapo ukipata mwalimu mmoja akawa anafundisha darasa la kwanza na la pili, tukawa na madarasa hayo. Wakifika la tatu wanaweza kwenda huko, si ndio? Wakifika la tatu wanaweza kwenda huko. Kwa hiyo tuanze wenyewe, tuoneshe uwezo wetu ili serikali ituunge mkono. Kwa mwenyekiti wa kitongoji, ukichangamka ukaniambia leo mimi nalala hapa hapa, kesho nakimbiza Kikombola ndo naenda Ludewa.